Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena. Ni mwaka mpya wa 2024. Yesu amekuwa ni mwema, ametulinda sisi sote na tumevuka. Tuna furaha tena kuwa pamoja nawe siku ya leo. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu, kipindi ambacho kipo chini ya udhamini wa madhabahu ya Mlima wa Ibada Loeva Ministry, chini ya uongozi wa kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Mbele yenu tuna makuhani wa Kristo ambao wamejihami na jambo kutoka kwa Yesu ambavyo kama inavyofundishwa kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada. Karibu ndugu mtazamaji, ujumuike pamoja nasi. Makuhani wa Kristo, karibu tuongee na ndugu mtazamaji, msalimie. Ni mwaka mpya, karibu makuhani.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka uliojaa baraka na mafanikio ya Mungu, mwaka wa 2024. Karibu sana hapa Loeva Ministry. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa mafanikio. Tunakukaribisha, karibu sana.
Amen. Karibu kuhani.
Asante. Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu na pia nikutakie heri ya mwaka mpya. Tunamtukuza Yesu, ametupa neema. Mungu aliye hai ametupa tena kuweza kuwa pamoja. Ni jambo la kumshukuru, ni jambo la kumwambia asante, na ninafurahi pia na tunashukuru kuwa pamoja nao katika kipindi hiki cha Mungu Mwenye Nguvu, mwaka mpya kabisa, bado mwezi ni mchanga na tunakutukuza, tunamtukuza Yesu. Tunaomba uwe pamoja nasi, shirikiana nasi na Yesu akubariki sana.
Amen. Ndugu mtazamaji, karibu kuwa pamoja nasi katika dakika hizi chache. Makuhani wa Kristo, kwa utangulizi kwa ufupi tu, ni mwaka wa baraka kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada.
Amen.
Kuhani Lucy, mwaka wa baraka ni mwaka upi?
Amina. Mwaka wa baraka ni mwaka, kwanza baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu. Baraka ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Baraka ni kuona hatua ambazo Mungu amekujalia ziwe zimetimia katika maisha yako. Baraka ni kuwa na afya njema.
Amen.
Baraka ni kuona mafanikio katika ndoa yako, kwa watoto wako, yaani kwa ujumla mambo yako, ndoto zako kutimia. Ni baraka za Mungu.
Ndio.
Kwa kuwa tukisoma katika Mithali ile sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Mungu hutajirisha na wala haichanganyi na majuto wala huzuni ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo ni mwaka ambao umebeba baraka kwa namna ya tofauti. Ni mwaka, unajua pia hata furaha ni baraka.
Amen.
Baraka sio mali, mali sawa. Unajua unaweza ukawaza kwamba huenda nikiwa na fedha nyingi ndio baraka zenyewe, nikiwa na mali kibao ndio baraka.
Ndio.
Lakini ukiwa na furaha ya Mungu ndani yako ni baraka pia.
Amen.
Kwa sababu afya ikiwa njema na chochote unachokifanya kikawa katika hali ya utulivu na amani, amani ikatawala familia yako pia ni baraka.
Amen.
Amina.
Amina. Ndugu mtazamaji, Kuhani Eliah Abel Haule ametutangazia mwaka huu ni mwaka wa baraka, na mtumishi wa Yesu hakika hakosei. Kwa imani ukiamini ni mwaka wa baraka. Haleluya. Makuhani wa Kristo, kabla tuendelee, nimkumbushe ndugu mtazamaji, kabla ya kuendelea sana, tembelea mitandao yetu ya jamii, YouTube, Facebook na Instagram. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wengine ili ufanyike baraka na pia wao wapate kubarikiwa kwa kupata kile ambacho wewe pia unakipata. Comments zako pia ni za muhimu, zitatusaidia ili kufanya maboresho zaidi kwenye vipindi vyetu ambavyo vinarushwa. Kuhani wa Kristo, tumekuwa na mafundisho kama ilivyo ada kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Tulijifunza kuhusu imani. Kuhani Esther, kuna aina za imani, na mtu ambaye anampendeza Mungu anafaa kuwa na amani na imani kama ilivyoandikwa katika Biblia. Karibu Kuhani Esther.
Asante kuhani.
Amen.
Kuhani wa Kristo, Kuhani Eliah Abel Haule ameuanza mwaka kwa kishindo, kishindo kikubwa sana kwa somo ambalo ameanza nalo. Alianza na somo La aina tatu za imani. Imani sio kuja ibadani. Imani ni hatua ya kuja ibadani, ya kupata imani ibadani. Unakuja ibadani ndipo unapata nini? Unapata imani. Na imani inategemea una imani ya namna gani. Kuna imani unaweza ukawa na imani ambayo inakupendezesha wewe mwenyewe na inayopendezesha marafiki. Hiyo Mungu hana furaha nayo. Imani Mungu anayoihitaji, anahitaji imani ya kumpendeza yeye. Mungu hapendezwi na imani ya mtu ambaye anaangalia vitu. Unaweza ukaweka imani kwenye vitu. Kuna mtu unakuta anasema ana imani, lakini imani yake kaiweka kwenye pesa zake, imani yake ameiweka kwa watu, imani yake ameiweka katika cheo chake. Yaani anategemea cheo chake, anategemea pesa zake, anategemea wanadamu. Kitu kidogo anategemea wanadamu, hamtazami Mungu wala hamsogelei Mungu. Hiyo ni imani ambayo Mungu hana furaha nayo kabisa. Mungu anapendezwa na imani iliyo katika neno lake.
Amen.
Mungu anapendezwa na imani iliyojaa nguvu ya ujasiri ambayo ipo katika neno lake.
Kuna aina tatu za imani. Imani sio kuja ibadani. Sijui unaweza ukanielewa. Roho Mtakatifu amsaidie hichi kitu. Imani sio kuja ibadani. Imani ni hatua ya kupata ibadani. Bwana Yesu asaidie sana. Imani ni hatua ya kupata imani ibadani. Imani sio kuja ibadani. Imani ni hatua ya kupata imani ibadani. Imani sio kuwa na Biblia kubwa. Kuwa na Biblia kubwa ni hatua zako sasa za kutaka kujenga imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashika Biblia kubwa kabisa kuliko wenzako na maisha yako yakawa duni kabisa. Ile sio imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima hichi kitu ukitambue kitakusaidia. Imani inamaanisha kutii na kutendea kazi kile ambacho Mungu anakufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ya imani. Unaweza ukahudhuria ibadani, unaweza ukawa na cheo kanisani kikubwa tu tena kizuri, lakini kama haujawa tayari kutii na kutenda kazi kile ambacho Mungu anakufunulia, huna imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani sio kuomba vile unavyodhani. Imani ni kutii na kutenda kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna imani inayopendezesha au inayompendeza Mwenyezi Mungu. Mungu ana aina fulani ya imani anayotaka kuiona kwako ambayo inampendeza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio.
Tukisoma katika kitabu cha Waebrania 10:38 utaona pale kuhani wa Kristo alifundisha pale imani ambayo mtu unakuta anajiangalia mwenyewe, anaangalia watu. Mungu hafurahishwi na hiyo imani. Mungu anapenda imani iliyojengwa katika misingi ya neno. Ndiyo imani ambayo Mungu inampendeza yeye na ndiyo ana furaha nayo.
Amen.
Kuna imani ambayo Mungu haipendi hata kidogo. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 na mstari wake wa 38 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Naye anapositasita, roho yangu haina nini? Furaha naye. Angalia moyo wako uko wapi?
Imani yako inapaswa kuwa ni imani yenye ujasiri mkubwa sana katika neno la Mungu. Ndugu mtazamaji, anapaswa kuwa na ujasiri wa aina gani?
Ndugu mtazamaji, anapaswa kuwa na imani ya neno la Mungu, awe ni mtu wa kujifunza neno la Mungu, mwenye kupenda kulitafakari neno, mwenye kupenda kulisoma neno la Mungu, na ndipo pale nguvu ya ujasiri inaingia ndani yake, kutokana na kwamba neno ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Mungu mwenyewe ndiye neno. Kwa hiyo pale unapokuwa unakuwa na umejiwekea utaratibu wa kulisoma neno la Mungu, wa kulitafakari neno la Mungu, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako na unapata ujasiri katika imani. Unakuwa una imani katika kila eneo. Ukisoma katika kitabu pia kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 13, utaona jinsi sheria ya imani ilivyokuwa na nguvu na upeo kwa watu, wanapata nguvu kupitia imani.
Amina. Amina. Na ujasiri huo pia tunauhitaji wakati tunapitia kwenye matatizo. Ndugu mtazamaji, unapopitia kwenye jambo gumu, ya kupasa kuwa na ujasiri katika imani uliyokuwa nayo. Mwamini Mungu kwamba ni yeye ndiye mweza wa kila kitu. Mwamini kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kila jambo na atalimaliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa mchungaji atapita, kuna saa wanaotegemea watapita, kuna saa wanaoangalia watapita, lakini neno litasimama pale pale. Neno halitapita, neno litadumu milele. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu jenga ujasiri wako kwa Yesu Kristo aliye hai, ambaye ni neno la Mungu aliyeliandaa katika maisha yako. Usijenge misimamo yako ya imani katika vitu ambavyo unavyo. Sema amina, ubarikiwe. Nyumba unaweza ukawa nayo leo asubuhi ukashangaa imeisha yote. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna muujiza bila changamoto. Muujiza lazima utatokea ukiwa ndani ya changamoto unayopitia. Huwezi kutegemea sukari bila miiba. Lazima miiba iwepo, ndipo pale sukari. Wanagoma kusema amina, wanagoma. Hebu sema amina ya kumshawishi Mungu kabisa. Sema leo leo hapa nakataa kuongozwa na vitu ambavyo niko navyo. Tumaini langu huu mwaka naliweka ndani ya imani ya Yesu Kristo kwa kulitendea kazi neno la Bwana.
Amina.
Kuna mifano katika Biblia. Kuhani wa Yesu alitupa andiko kwenye Warumi sura ya 4. Ibrahimu alikuwa na imani na ndiye baba mwanzilishi wa imani.
Ndiyo.
Ndio kwa nusu kidogo tu.
Amina. Kwanza kabisa tunamtukuza Yesu kwa sababu mtumishi wake anampa vitu adimu sana. Aina za imani. Ibrahim ni baba yetu wa imani, na Ibrahim imani yake ilikuwa kwenye vitendo sana, na hata wakati ameahidiwa na Mungu kwamba atoke kwenye nchi yake mwenyewe aende mpaka nchi atakayo Mungu atakayomuonyesha akae.
Ndio. Amen. Ndio.
Na pia jambo lingine pia kuna mambo kama matatu makuu tumejifunza kwa Ibrahim.
Ndio.
Jambo la pili, Ibrahim wakati amekuwa mtu mzima kabisa, yani tunaposema mtu mzima watu wazima wananielewa, akali anasubiria ahadi ya mtoto.
Ndio. Ndio.
Mungu alimpa ahadi ya kwamba atapata mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wake, yani Isaac.
Amen.
Lakini muda ulienda, ila Ibrahim tunaona ujasiri aliokuwepo nao, aliamini hata kama akiwa mzee, hata kama mambo mengine.
Ndio.
Na tunaona kwamba Sara wakati anampata Isaac alikuwa tayari amekuwa katika hali ya kukoma kama mama, watu wazima wanaelewa. Lakini wa Ibrahimu aliipokea ile kitu kwa imani na Isaka akazaliwa. Na jambo lingine, Isaka huyo huyo mmoja huyo huyo mtoto huyo huyo, Mungu tena akahitaji kuiangalia imani ya Ibrahimu.
Amen. Ndio.
Unajua inahitaji ujasiri kukabiliana hata na mitihani mingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Weka ujasiri wako katika imani ya Mungu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile andiko litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
20.
Ndio.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini,
Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini,
bali alitiwa nguvu kwa imani,
alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
akimtukuza Mungu. Amen.
Tayari ana miaka 100, lakini alitiwa nguvu kwa kuona ahadi na imani. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Nisikilize, unaposema baraka za Abrahamu ni zangu, lazima pia useme msimamo wa Abrahamu na kwako. Sijui unaelewa vizuri. Usije ukasema tu baraka za Ibrahimu ni za kwangu, alafu huna msimamo wa Ibrahimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, usifuate vikundi vya watu, usifuate maneno ya watu, fuata neno la Mungu, fuata umoja wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifuate mikumbo kwa ujanja, utapotea. Ukitaka baraka ya Ibrahimu iwe ya kwako, lazima pia useme, fuate misimamo ya Ibrahimu ambayo alikuwa nayo yakamsababisha apate ile baraka. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi tunaelewa vizuri. Hauwezi ukapokea baraka za Ibrahimu bila msimamo wa Ibrahimu. Ibrahimu hakukata tamaa wala kupoteza tumaini. Kuna mtu yuko hapa, Yesu anasema rudisha tumaini, hajakusahau. Bwana Yesu asaidie sana. Hajakusahau na hajasahau alichokuahidi. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anasahau alichokuahidi, atakutendea tu. Kinachotakiwa kurudisha msimamo kwa Mungu, kurudisha tumaini kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa unatafuta Mungu afanye kitu, lakini huna msimamo kwa Mungu. Ndio umesema ngoja nikabahatishe. Usiende kwa Mungu kubahatisha, nenda kwa Mungu kuchukua.
Mungu akamwambia Ibrahimu amtoe Isaka awe dhabihu ama sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo.
Ibrahimu akabebana huyo kuni na moto huyo, na Isaka akaenda. Mpaka hata Isaka aliuliza, mbona moto na kuni zipo lakini kondoo wa dhabihu yuko wapi? Ibrahimu kwa sababu alikuwa na imani yenye ujasiri ndani yake, alitamka akasema ya kwamba Bwana atajitwalia huko, atajipatia. Na kweli kulingana na imani jinsi alivyokuwa ameamini, na kweli kondoo alipatikana kule kama alivyotamka. Kwa hiyo imani, unatakiwa uwe na uhakika na kile unachokitarajia.
Amen. Ndiyo.
Unatakiwa uwe na uhakika na kile unachokiamini, uamini nguvu ya Mungu.
Ndiyo.
Na pia imani itakufanya usiwe na tabia ya kusitasita.
Amen.
Maana ukisitasita Mungu hawezi kuwa na furaha na wewe.
Ndiyo.
Hebu chukua hatua ya matendo, maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako, ongeza ujasiri katika imani, ingia kwenye vitendo na Mungu atakuhesabia haki.
Ndiyo. Amen.
Amini ya kwamba zile ndoto zako ulizonazo zitatimia. Amini lile neno unalolipokea madhabahuni, neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hakika kile unachokiamini, unachokihitaji, Yesu atakifanya. Kwa hiyo tuwe na imani mbele za Mungu na tuamini, tutembee katika imani yenye ujasiri, tusiwe na hofu na uoga.
Amen.
Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akasema nimeombewa sioni matokeo. Hapana. Hebu ona wale watu waliobebaga mtu kwenye kitanda alafu akamshusha mbele ya Yesu, waliamini.
Ndiyo.
Kwa hiyo imani lazima ikupe ujasiri wa kuchukua hatua.
Hatua.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akupe neema ya kuchukua hatua, imani yako iwe na matendo. Katika madhabahu ya Loeva tumepokea kitu kikubwa kikubwa mno.
Ndiyo. Amen.
Imani yako iwe na matendo na umwamini Mungu kwa moyo wako wote.
Amen. Amen.
Na pia kuhani wa Kristo alienda mbele zaidi akasema kuwa imani ni msimamo pia.
Mhm.
Ukiwa na imani lazima uwe na msimamo ili kuweza kuwa na ujasiri wa ile imani kwamba mimi ninasimamia hiki.
Ndiyo.
Unamwamini Mungu, muamini kwa asilimia zote. Hata kama unaona kwamba pana shida, pana tabu, lakini kuwa na msimamo kwamba hapa Mungu atafanya, kwa kuwa Mungu anafanya na Mungu ni mtu wa ahadi, kwa kuwa Yesu ametoa ahadi zake za baraka, za uponyaji. Kwa kuwa ukiwa na imani, hata kama ukiwa unaona kabisa hapa nina ugonjwa, kuwa na msimamo thabiti mbele za Mungu, kwa kuwa huwezi kuzipata baraka za Ibrahim pasipokuwa na msimamo. Ibrahim alikuwa na msimamo hata akaweza kuzipata baraka ambazo Mungu alimuahidia. Hivyo mpendwa mtazamaji, ni vyema ukawa na ujasiri na msimamo. Ujasiri pasipo msimamo, imani yako itakuwa ni inayumbayumba, lakini weka ujasiri katika neno, weka msimamo kwa Mungu, tumaini lako litafanikiwa mbele za Mungu, na hata kile unachokihitaji Yesu atafanya.
Amina. Ndugu mtazamaji, kuna jambo umejifunza hapo, lifanyie kazi na utapata kubarikiwa. Makuhani wa Kristo pia tumekuwa na somo tarehe ya leo tarehe 12 Ijumaa. Kuhani amefundisha kitu ambacho ni kizuri sana, na kwa wale ambao wamefika, hakika wamepata kubarikiwa na wamepata kujua ni jinsi gani ya kupambana ndani ya mwaka huu wa 2024. Tumejifunza ulinzi wa Mungu ndani ya mwaka huu 2024. Tunahitaji ulinzi wa Mungu. Kuhani wa Yesu ametufundisha na akatujuza kwamba kuna ulinzi aina mbili, kuna ulinzi ule wa mwilini na kuna ulinzi wa kiroho.
Ana idara mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hili la ulinzi ni la muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila ambacho unakianzisha, ulinzi wa Yesu utawale pale. Adui asikione, adui asikupokonye, adui asikisogelee. Kila jambo ambalo unahitaji Mungu aliongoze, mkaribishe katika ulinzi wake. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, nakukaribisha, nakukaribisha, nakukaribisha kwenye maisha yangu haya ya mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Yesu nisaidie, Yesu niongoze, Yesu niinue, Yesu nibariki, Yesu nisimamie. Amen. Ruhusu Mungu akusimamie huu mwaka, asimamie watoto wako, asimamie kazi zako, asimamie mipango yako, asimamie njia zako, asimamie kila jambo ambalo unalifanya.
Ndugu mtazamaji, sikia haya kutoka kwa Kuhani Lucy. Karibu.
Asante ndugu mtazamaji, upo ulinzi wa aina mbili, kuna ulinzi wa kimwili na ulinzi wa kiroho. Maandiko matakatifu pia yanatuelekeza Bwana asipoulinda mji, wanaokesha wanafanya kazi bure.
Bure.
Hata ukiwa na bunduki, ukiwa na mguu wa kuku huo, ukawa unafanya chochote unachokifanya bila kumshirikisha Yesu, bila kumshirikisha Mungu katika maisha yako, ulinzi wako utakuwa haufai kitu, kwa sababu unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama ulinzi wa Mungu haupo, ina maana hata kile ulichonacho hakitakusaidia. Na zaidi sana mwaka huu kuhani wa Kristo amefundisha na kuelekeza zaidi ya kwamba huu mwaka tunahitaji ulinzi kwa kila jambo.
Ndiyo.
Kwenye mambo yako yote hakikisha kwamba unamshirikisha Mungu, unashirikisha ulinzi wa Mungu.
Amen.
Kwani hata Yesu mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake, tukisoma katika ile Yohana sura ya 17 mstari wake ule wa 10 mpaka wa 15, Yesu wakati anaomba, yalikuwa ni maombi, ilikuwa ni sala mbele za Mungu. Alitamka yeye, japo yeye mwenyewe ndiye Mungu, lakini aliomba akasema, Baba, uwalinde hawa kama vile ulivyonipa, nilipokuwa pamoja nao niliwalinda, hakupotea hata mmoja, na isipokuwa yule mwana wa upotevu, yani Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti.
Ndiyo.
Ilitakiwa msaliti ili kusudi tuweze kukombolewa na tupate ukombozi, kwa sababu bila kumsaliti sasa wangemkamataje Yesu, ndugu mtazamaji? Kwa hiyo alimsaliti ili ya kwamba andiko pia lipate kutimia.
Amen.
Sasa akawa anaomba, ilikuwa ni maombi kwamba Mungu awalinde wale. Kwa nini aliomba ulinzi? Humo duniani kuna vita nyingi. Katika kazi yako kuna vita, kwenye biashara yako kuna vita, chochote kilicho chema juu yako, hata kwa watoto wako katika masomo yao kuna vita.
Ndiyo.
Yaani kuna vita ya aina mbalimbali kwenye maisha yetu, na Mungu yeye ambaye ni mwaminifu anajua ipo, ndio maana tunahitaji ulinzi. Tukiangalia maandiko matakatifu na hata katika ile Kumbukumbu ya Torati 20 na ule mstari wa kwanza na unashuka kidogo, utaona jinsi ambavyo Mungu anavyoelekeza kwamba unapotoka kwenda kupigana na maadui, Unapotoka kwenda kwenye, hata kama ni kazi yako, unajua unaweza ukasema kipindi kile walikuwa wanatoka wanaenda vitani, hapa hatuko Ukraine kwenye vita huko, lakini kuna vita ya kawaida kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa kiroho pia. Vita ipo, tunahitaji ulinzi. Kwenye ofisi yako unahitaji ulinzi unapofanyia kazi na biashara zako. Kwenye masomo yako unahitaji ulinzi. Wewe mwanafunzi na mzazi unahitaji kuomba ulinzi kwa ajili ya watoto wako.
Amen. Amen.
Utanisomea kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari ule wa 10 mpaka ule wa 15. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Yohana, cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa 10 hadi wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ndio.
Mstari wa 12, nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 13, na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
Ndio. Ehe.
Mstari wa 14, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Ndio. Ehe.
Mstari wa 15 na wa mwisho, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Ndio.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kutembea katika uwezo wa Mungu huu mwaka ni muhimu sana. Usitembee katika uwezo wako, usiishi katika uwezo wako, utavamiwa, hautafika popote. Tembea katika uwezo wa Mungu. Sasa kama Yesu mwenyewe anakuombea usalama, Yesu mwenyewe anakuombea ulinzi, Yesu mwenyewe anakuombea ulindwe, itakuwaje na wewe ushindwe kujiombea usalama? Itakuwaje na wewe ushindwe kuomba usalama? Bwana Yesu asaidie sana. Ni maombi ambayo inatakiwa uyaombe huu mwaka, ulinzi kwa kila jambo unalolifanya katika maisha, ulinzi kwa kila kukicha na kila unapotoka na kila unaporudi, hata mmoja wako asipotee. Leo muombe Mungu akupe ulinzi huu mwaka, hata kilicho chako kisipotee, hata aliye ndani ya maisha yako asipotee, hata wa kazi yako na hata katika biashara yako visipotee hata kimoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri.
Na pia kwenye ndoa yako unahitaji ulinzi. Wapo wasiotaka kuona ndoa ambazo zinamtukuza Mungu. Mtumishi wa Mungu ameongelea mambo mengi, na hata pia katika baraka zako unahitaji ulinzi, na kile kitu unachokigusa kwa mikono yako unahitaji ulinzi, kwa sababu wako wengine hawapendi kuona hata ukiwa na hiyo kazi ulionayo, hiyo biashara ulionayo. Kwa hiyo unahitaji kumwomba Mungu aachilie ulinzi kwenye kazi zako zote.
Amen.
Na pia ulinzi, kuhani wa Kristo amefundisha, amegusia kitu ambacho sio cha kawaida. Amesema ulinzi ni agano, sio ahadi, ni agano la Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Amina.
Na kama ni agano la Mungu kwa mwanadamu, hakikisha ya kwamba hilo agano ambalo Mungu ameliweka lazima litatimia. Na Mungu yeye ni mwaminifu, huwa anaangalia pia mapatano yake, ameagana vipi, kama vile alivyoagana na Ibrahimu na watakatifu wengi waliotanguliwa na manabii wengi waliotangulia mbele yetu mpaka leo. Mungu huwa anashika maagano. Mungu ni Mungu wa maagano, na Ameelekeza vizuri tu hata katika ile Zaburi ya 91 ule mstari wa kwanza anasema mtu anayeketi katika uwepo wa Mungu, anayeketi mbele za Mungu, anayeketi katika kutafuta uso wa Mungu, kulisoma neno la Mungu, huyo mtu ataketi katika uvuli ama katika ulinzi wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani? Katika ulinzi wa Mungu atakuagizia malaika. Hutaogopa hofu za usiku, wala mchana, wala jioni, wala vita zozote, hata magonjwa yale ambayo yanakuwa yamelipuka pia hutaogopa, kwa sababu ulinzi wa Mungu upo.
Utasoma ile Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na kuendelea pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 91 na mstari wake wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aketie mahali pasiri pake aliye juu
Anayeketi mahali pa siri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Ndiyo. Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
Ndiyo. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
na katika tauni iharibuyo.
na katika tauni inayoharibu.
Mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Kwa manyoya yake atanifunika. Chini ya mbawa za Mungu mwaka nitapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao.
Mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku,
Ndiyo. Sema sitaogopa hofu ya usiku huu mwaka. Rudia tena kwa sauti yenye nguvu, sema sitaogopa hofu ya usiku huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea pale.
hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Sema mishale inayoruka mchana huu mwaka sitaiogopa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, endelea.
Mstari wa 6, wala tauni ipitayo gizani,
Sema wala tauni itakayopita kwenye giza huu mwaka haitanipata, kwa kuwa damu ya Yesu yenye ulinzi inatawala maisha yangu, baraka zangu, mipango yangu. Amen. Endelea pale.
wala uwele uharibuo adhuhuri.
Sema e Bwana Yesu, uwele wowote hautanipata ndani ya mwaka. Damu ya Yesu ya ulinzi inanitangulia. Yesu msaidie. Uko tayari au uko tayari? Yesu afanye kitu kwako huu mwaka. Yesu atende kitu kwako huu mwaka. Kuanzia saa hii, yoyote anayejiandaa kupambana na maisha yako usiku wa manane ndani ya huu mwaka, hiyo ratiba imekufa, hiyo ratiba haipo, hiyo ratiba inaharibiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari? Uko tayari? Malaika wasaidizi wamekutangulia. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 7, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako,
Hata watu 1000 wataanguka ubavuni kwako, na
naam 10,000 mkono wako wa kuume,
10,000 mkono wako wa kuume, ndio
hata hivyo hautakukaribia wewe.
hautakukaribia wewe.
Mstari wa 8,
Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee. Vikosi vyote vya maadui havitaniweza, havitanisogelea, havitaniwazia huu mwaka kwa jina la Yesu, kwa kuwa mkono wa Bwana uko juu ya maisha yangu usiku na mchana, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu pokea na Yesu akubariki. Hebu pokea na Yesu afanye jambo kwako. Endelea.
nitaendelea mstari wa 8, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Ndio.
Mstari wa 9,
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari huu mwaka kuyaona malipo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nasikia nikwambie, hii roho ya kufilisika huu mwaka haitakuwa juu yako. Hii roho ya kupoteza mali Huu mwaka haitakuwa juu yako. Hii roho ya kuchelewesha huu mwaka haitakuwa juu yako. Kwa nini? Mabaya hayatakupata. Uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Sijui unaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Rudia tena mikono ambayo ina baraka za Yesu kwenye maisha yako. Endelea.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Hayatakupata wewe. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee. Tauni yoyote haitanikaribia nyumba yangu, haitakaribia nyumba ya familia, haitakaribia makao ya familia. Yesu nisaidie. Nakwambia kuna vitu vitaanza kuchanua, kuna vitu vitaanza kutokea, kuna vitu vitaanza kufanikiwa. Haya anayasema Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tamani ulinzi wa Mungu tembea na wewe huu mwaka. Sema amina, barikiwe sana.
11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake,
Sema, e Bwana Yesu, asante sana. Ndani ya huu mwaka kuna malaika unaenda kuniagizia. Unasikia mtu hujaelewa kitu kinaendelea. Kuna neema kubwa sana ya kuwa chini ya ulinzi wa Mungu ndani ya huu mwaka. Sijui unanielewa. Hebu jaribu kuweka kazi yako kwenye ulinzi wa Mungu. Jaribu kuweka mipango yako kwenye ulinzi wa Mungu. Mkaribishe sana Yesu katika maisha yako kila itwapo asubuhi. Omba ulinzi. Bwana Yesu atusaidie. Sijui unaelewa vizuri. Hili ni neno ambalo lina majibu katika nafasi ya ulinzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Soma.
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Anasema atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote.
Mstari wa 12.
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari huu mwaka uniagizie malaika wanilinde katika kila njia ambayo nitakanyaga huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo hii natamka njia yoyote ambayo nitapita huu mwaka, kuna malaika ambao wamenitangulia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hebu tembea kwa ujasiri mzuri huu mwaka. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 12.
Ndio.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika nini? Jiwe.
Mstari wa 13.
Ndio.
Utawakanyaga simba na nyoka,
Sema huu mwaka. Oh, hebu toa sauti ya kumshawishi Mungu vizuri. Sema huu mwaka nitakanyaga simba na majoka. Ina maana hata awe ni mtu mwenye nguvu ya namna gani, atakuwa chini ya miguu yako. Umeshindwa kusema amina wale watu. Endelea pale.
utawakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka,
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
mwana simba na joka utaseta kwa miguu.
Mstari wa 14.
Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, yoyote yule ndani ya huu mwaka atakayeinuka kwa jina la Yesu atakuwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Sema, yoyote yule atakayeinua vita juu ya maisha yangu huu mwaka atakuwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Hatainuka, hatasogea, hatakaribia kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna miguu itakuja kwako hii mwaka kwa ajili ya nia mbaya kwako, haitafika, itavunjikia njiani, itaharibikiwa njiani, itapata shida njiani. Uko tayari? Uko tayari? Sema, e Bwana Yesu, mguu wowote utakayekuja kwenye maisha yangu huu mwaka kwa nia ya kuharibu, kwa nia ya kuangamiza, kwa nia ya kuleta vita, kwa jina la Yesu utakutana na malaika wasaidizi ambao wamenitangulia. Sema, e Bwana Yesu, Nanyunyiza damu ya Yesu ya ulinzi kila njia ambayo nitapita huu mwaka kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila njia ambayo nitatokea huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Wanawake wanatembea kishujaa sana huko. Angalia hapa.
Nitaendelea mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Mstari wa 15.
Ndio.
Ataniita nami nitamwitikia,
Ataniita nami nitamwitikia.
nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Mstari wa 16 na wa mwisho.
Ndio.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu wangu.
Amina.
Utashangaa, watajaribu kuua, hawataweza.
Amen.
Hata kama utaona watu wanaanguka kushoto na kulia kwako kwa ajili ya taabu zile zile, lakini wewe mabaya hayatakaribia hema yako.
Amen.
Utasoma ndugu mtazamaji kwenye hiyo Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 16, utaona jinsi ambavyo kuhani wa Kristo ameelekeza, na hakika Mungu ni wa agano.
Ndiyo.
Ulinzi ni agano la Mungu kwa watu wake. Hivyo ita ulinzi wa Mungu, omba ulinzi wa Mungu kwa kila jambo lako.
Amen.
Kuhani Karo, ulinzi wa Mungu hata pale ofisini kwako unahitajika.
Ndio kwa. Amen.
Muombee hata bosi wako, ombea hata wale wateja wako, ndugu mtazamaji.
Amina kwa. Amen. Kuhani Lucy, kuna yule anasema asimuombee kwa sababu ni adui yangu, ananipiga vita kazini.
Ndio. Yaani usipomuombea ina maana ile roho mbaya haitamuacha.
Mm.
Utajikuta na wewe unakosa ulinzi kwa sababu tayari umeshabeba mapambano ndani yako.
Mm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hata kama kuna mtu anakukwaza ofisini kwako, hebu omba ulinzi wa Mungu, tanguliza malaika ambao watakao kuchukua ili mguu wako usijikwae kwenye jiwe.
Ndiyo. Amen.
Iko kwenye hiyo hiyo Zaburi ya 91, kuhani wa Kristo amefundisha.
Amen. Mm.
Kwa hiyo pale malaika ukiwatuma pale, wale malaika wa ulinzi ambao wanakuwa wanafanya vituo, wakitangulia pale ofisini, yule mtu anayekupiga vita, hata kama atakupiga vita namna gani, hatafanikiwa kwa sababu umeomba ulinzi wa Mungu na ulinzi wa Mungu uko mahali pale.
Amen.
Ulinzi kuhani Karo ni agano, sio ahadi.
Amina.
Kwa hiyo mtu akianza kupambana na wewe, ndio maana hutakiwi kupambana na mtu, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, hata kama wanakupiga vita, iwe wanapambana na ndoa yako, wala usipigane na mtu.
Mm. Mm. Tunatoa kwenye andiko moja, kuhani amefundisha pia juu yake, Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza.
Ndio.
Usiogope uingiapo vitani.
Unapoingia kwenye vita, unajua iko hivi kuhani Karo, na ndugu mtazamaji mwenyewe ni shahidi.
Mm.
Yaani unapokuwa hata unatoka, kuna mahali fulani ninapapenda sana kwenye Biblia, ni Zaburi hiyo hiyo ya 126 kama sikosei, anasema hata wale wakulima ambao wanaendaga kupanda, mtu anaweza kwenda kupanda akaogopa kwa ajili ya mazingira ya hali ya hewa, anajiuliza sijui kama nikipanda sijui kitakuwepo.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Maana neno linasema kwamba ingawa mtu huwa anaenda zake akilia anapozichukua mbegu za kupanda, lakini inapofika muda wa kuvuna, anapochukua ile miganda ama zile mbegu ama yale mazao mikononi mwake, huwa anarudi kwa kelele za furaha.
Mm. Ndio. Ndio. Amen.
Mara nyingi unapotoka, wakati mwingine unaweza mtu, ndugu mtazamaji, ukaingiwa na uoga kwa kile unachoenda kushughulikia.
Ndio.
Hakika usiogope, maana neno linasema usiogope unapotoka kwenda kwenye vita kupambana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Mm. Amen.
Kumbuka ulinzi ni agano.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe kwenye vita, hata kama ni kwenye biashara, hata kama mazingira uliyoko yana ugumu wa aina gani.
Amen. Mm.
Hebu amini ya kwamba ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe.
Amen.
Mungu anakuwa pamoja na wewe pale unapomuita, unapomshirikisha, unapoomba, hata kuacha ndugu mtazamaji.
Amen.
Hata kama umepigwa vita miaka mingi, usije ukakata tamaa. Kuwa na amani moyoni mwako ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope kabisa katika vita yoyote.
Amen.
Unapoenda kutafuta riziki pia ni vita. Utakutana na wanaokupinga ili usifanikiwe.
Mm.
Maana kwenye riziki pia fitina hazikosekani.
Amen.
Hata kwenye utumishi wako ulionao kuna mashetani wanaokupiga vita ili usifikie ndoto ya Mungu ama usisimame katika Kazi ya Mungu inavyotakiwa. Mtumishi wa Mungu unayetutizama, kuhani wa Kristo amefundisha, amesema simama, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Simama kiume, songa mbele.
Amen.
Yesu yuko pamoja na wewe kwa kila jambo.
Amen.
Kwa ulinzi wa Mungu upo, na Mungu ni mwema, atakulinda na kukupigania kwa kila hali.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu ametusisitiza mwaka huu maombi ya ulinzi yasipungue kinywani mwetu.
Amina.
Muda wote tembea ukiomba ulinzi juu ya kila jambo lako kama walivyokuelezea makuhani wa Kristo. Na pia ukumbuke kwamba siku moja kwa ibilisi inatosha kabisa yeye kukuharibia kila jambo. Au vipi kuhani?
Ni kweli kabisa. Yaani siku moja ile ambayo unaona sasa hapa umeacha kufanya kazi ya Mungu, kwa kuwa kuhani wa Kristo, kuhani Eliya Abel Haule ameenda mbele zaidi akasema ulinzi wa Mungu utaupata pale unapofanya kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Sio kwamba unaomba tu ulinzi, unaomba tu ulinzi, unapata tu ulinzi wa Mungu. Hapana. Kuna kazi ambayo Mungu amekupa, unatakiwa uifanye ile kazi uweze kupata ulinzi wa Mungu. Hakikisha unakaa katika nafasi yako, unasimama katika zamu yako, ili uweze kupata ulinzi wa Mungu katika kila eneo la maisha yako. Upate ulinzi wa roho, upate ulinzi wa vitu ambavyo vimekuzunguka.
Amina.
Ulinzi wa Mungu ni wa muhimu kwenye maisha yako, na adui kweli anaweza akatumia hata sekunde tu kukuaibisha akaharibu maisha yako.
Amen.
Epuka pia vishawishi, epuka vitu vibaya, epuka vitu vile unavyoviona ni vidogo vidogo, unaviona kwamba havina umuhimu sana. Mungu huwa anaangalia ya kwamba ni tunaenda mbele zake namna gani, kwa sababu dhambi ni dhambi tu, hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Kwa hiyo angalia vitu ambavyo vinaweza vikakuondolea CV yako mbele za Mungu, uepukane navyo, kwa sababu vinaweza vikaondoa ulinzi wa Mungu.
Ndiyo. Amina.
Shetani akapata mlango wa kukushambulia.
Amina.
Kwa hiyo epuka vitu vile. Waibrania anasema kwamba na tupige mbio kwa saburi, tukitizamia tumaini lenye baraka tele, lenye mafunuo ya Mungu wetu.
Amina.
Amen.
Amina.
Na tukiweka kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Kuna dhambi ambayo inakuzingazinga kwa upesi, ambayo inaweza kusababisha ulinzi wa Mungu ukaondoka. Shetani akaondoa ulinzi wa Mungu kwa dakika moja tu. So nakumbuka hata alimwambia Yesu, ukinisujudia kwa dakika moja tu nitakupa miliki yote.
Amina. Hiyo ilikuwa dakika 9 dakika.
Kwa hiyo na ukumbuke Yesu alikuwa ametoka kwenye maombi ya mafungo siku 40.
Ndiyo.
Shetani hakumwogopa. Kwa ndugu mtazamaji, shetani anaweza akatumia mazingira ya kile kitu ambacho umekizoea unakiona cha kawaida akakuharibia. Kwa hiyo uwe makini. Kuhani wa Yesu ametuambia tuwe makini, tumtafute Mungu kikweli kweli, tuite ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Inawezekana unapenda kuongea ongea vibaya tu, anaweza akatumia kinywa chako ukajikuta unaropoka vibaya. Kwa hiyo angalia ni kitu gani kinakusumbua. Kuhani wa Yesu amesisitiza akasema, angalia ni kitu gani ambacho kinakusababishiaga ukosee, maana hicho kinaondoa ulinzi wa Mungu.
Ndiyo. Kabisa.
Mungu hafosi kumlinda mtu, ila kuna mazingira ukiyaweka, kuna utaratibu ukiuweka, kuna sheria na kanuni za Mungu ukizifuata, ulinzi wa Mungu hauondoki kwako. Ukiita ulinzi unakuwepo kweli, lakini ukivunja sheria za Mungu, unaenda faa, unafanya vuru vuru mambo yako, alafu unataka ulinzi, aisee, Yesu afanye hivyo, shetani atakusumbua. Kwa hiyo mkatae na mambo yake, sogelee Yesu, ataachilia ulinzi kwako.
Ndio.
Amina. Tembelea akaunti zetu kwenye mitandao ya jamii, YouTube, Facebook, Instagram na hata TikTok. Utakutana na haya mafundisho kwa ukamilifu. Pia kwenye mitandao ya jamii, wewe ambaye unahitaji kujifunza zaidi, kuna mafundisho mengine ambayo yamerushwa huko na pia maombi. Wewe ambaye unataka kujifunza kuomba, kuna namna kuhani anavyoongoza watu kuomba, na wewe yasikilize hayo maombi, ukiyafuatilizia, hakika kuna kitu kitafanyika kwenye maisha yako kwa imani. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na pia comment. Kuhani Esther, neno la mwisho?
Mtazamaji, tunakukaribisha hapa Loeva Ministry siku ya Jumapili, uje katika kwenye ibada ya Jumapili ya matendo makuu ya Mungu uweze kupata baraka, kwa kuwa mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa kutembelea baraka. Karibu Loeva uje kupokea baraka. Hujawahi kuona baraka, ulikuwa ukizisikia baraka, hujawahi hata kugusa baraka. Tunakukaribisha Loeva Ministry kwa Kuhani Eliah Abel Haule, ukutane na baraka za moto moto za mwanzo wa mwaka huu wa 2024.
Amen.
Kabisa kabisa. Kuna watu wana magonjwa magumu, wengine wamepigwa na wachawi, wengine wameumizwa vibaya. Njoo upokee baraka ya kiafya, na hata pia kwenye kazi yako, na hata kwenye ndoa yako kama haina afya na inahitaji baraka ya uponyaji na upendo utawale.
Amen. Amen. Amen.
Kontena la baraka limeshuka ndani ya Loeva Ministry kwa Kuhani Eliah Abel Haule.
Amina.
Karibu sana mpendwa mtazamaji.
Amina. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha kwenye ibada za Loeva Ministry ambazo kila siku ya Jumapili ibada inaanza saa 3 na siku ya Jumanne tuna ibada kuanzia saa 9 alasiri. Siku ya Ijumaa Kuhani Eliah ataonana na watu kuanzia alfajiri mapema hadi saa 8 na baadaye kwenye saa 10 tutakuwa na ibada kama hiyo ambayo tumekuwa nayo leo ya ulinzi wa Mungu wa mwaka huu. Tunakukaribisha sana wewe na ndugu zako mpate kufika mahali hapa kuhudhuria pamoja nasi. Na mimi katika kumalizia nitaomba nimnukuu Kuhani Eliah Abel Haule. Weka mkataba ambao utamtambua Yesu naye atakutambua. Tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Mwaka huu wa 2024, chagua atakaye kulinda. Na hadi kipindi kingine kijacho, makuhani wa Kristo.
Bye
Bye.
Bye bye.
bye.